Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka waratibu wa usambazaji umeme kuhakikisha vijiji vyote nchini vinapatiwa umeme, lakini pia kuwasimamia wakandarasi ambao tayari wameshalipwa na serikali kwa ajili ya kazi hiyo.
Nahitaji sasa, Watanzania wanasubiri umeme. Najua kazi kubwa mnaifanya, tuongeze nguvu, na mmepeleka sasa waratibu wanaosimamia usambazaji umeme. Wale wote ambao mmepata fursa ya kuajiriwa kupata nafasi ya kusimamia uwekaji umeme, mjiridhishe kila vijiji vyo kwenye kila wilaya vinapata umeme, na muwasimamie wakandarasi wetu ambao tayari tumewalipa wafanye kazi hiyo kikamilifu. Tunahitaji kuona umeme ukienda vijijini. Baada ya bunge hapa mwezi Juni, nataka tuwaagize waheshimiwa wabunge waende wakaone hali halisi kule ya utendaji wa wakandarasi wetu ili watupe mrejesho.
Hata hivyo, Waziri Mkuu pia amewataka wafanyakazi wote wa Wizara ya Nishati kuhakikisha wanafanya kazi kwa weledi kuweza kutoa huduma kwa wananchi kwa wakati, na amesema pia pamoja na kuwa kuna changamoto nyingi, anafahamu kuwa katika kazi changamoto zipo nyingi, lakini wahakikishe wanafanya kazi kwa bidii.
Kazi zetu zina changamoto nyingi na huwezi kupata mafanikio bila kupitia changamoto. Chapeni kazi. Chapeni kazi. Kila mmoja na sekta yake, na wengi ni wataalamu, kwa hatuna mashaka na utaalamu wenu. Simamieni, onyesheni uwezo wenu kwenye utaalamu wenu, tutapata mafanikio mengi.
Niseme tu gesi asilia ni nishati mbadala wa zile nishati chafuzi, kwa maana ya kwamba mafuta, petroli, diesel na menginezo. Bidhaa hizo mbadala wake ni gesi asilia. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, gesi asilia inatumika viwandani, kwa matumizi ya nyumbani, lakini pia zaidi ya asilimia 75 inatumika katika kuzalisha umeme. Kwa hiyo ni maelekezo ya Waziri Mkuu kwamba tuendelee kutoa elimu, lakini pia tukaendelee kufanya kazi katika maeneo yetu.
Mariam Songoro, Azam News, Dodoma.